Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Tunasoma Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 31 mpaka ya 37. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi. Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Kawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri alivyozidi kuwaagiza ndivyo alivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakisema, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana. Familia takatifu, familia takatifu, Yesu, Maria na Yosefu. Basi wapendwa wana familia takatifu ya Mungu, karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu katika Dominika hii ya 23 ya mwaka wa Kanisa. Lakini pengine kabla hatujaingia kwa undani kidogo juu ya tafakari hii, nitumie nafasi hii kuwakaribisheni hasa hasa wageni wetu waliotufikia siku ya leo, kuwakaribisha katika parokia hii ya Familia Takatifu. Karibuni sana, na niombe tu tufahamu kwamba tukio letu la leo, harambee yetu ya leo inatukutanisha sisi hapa kama ndugu. Sisi ni ndugu. Ndugu sio lazima wawe ni ndugu wa damu wa kuzaliwa pamoja. Ndugu, Waswahili wanasema ndugu ni kufanya nini? Ndugu ni kufanya nini? Ndugu ni kufaana, sio kufanana. Kumbe tumekusanyika hapa kama ndugu kwa ajili ya kufaana, kwa sababu sisi tunafaana. Na harambee yetu ya leo ichukue sura hiyo, sura ya ndugu tunaofaana, ambao tumekutanika pamoja kwa ajili ya kufanya jambo letu kwa pamoja. Kumbe nichukue nafasi hii kuwataarifu, kuwaeleza kwamba hata namna tulivyogawa kadi zetu safari hii tumezigawa kindugu, kirafiki, kijamaa zaidi kuliko tulivyokuwa tukifanya kule, tulivyofanya kwenye ile harambee iliyopita. Harambee iliyopita tulizingatia zaidi ujirani. Tuliangalia ujirani.
Kwa jicho la kibinadamu, sio ujirani kwa jicho lile la Yesu. Sisi binadamu tunajua aliyekaa jirani na wewe, karibu na wewe, ndiye jirani yako, eti? Na jirani wala huwezi kumchagua. Jirani ni yule aliyekaa karibu na wewe. Lakini Yesu hana maana hiyo. Anapoulizwa jirani yangu ni nani, hajibu moja kwa moja ni fulani. Yesu anaanza kutoa hadithi ya yule mtu ambaye alikuwa anasafiri akaanguka katikati ya wanyang'anyi, wakamwibia kila kitu, wakampiga na kumwacha karibu nusu kufa. Akapita mtu wa kwanza kuhani, akapita mtu wa pili, akapita Myahudi, na mwisho akapita Msamaria mwema aliyemhudumia. Na yeye anauliza tena swali. Badala ya kujibu swali aliloulizwa, anauliza tena swali. Kati ya hawa watatu ni yupi aliye jirani yake na huyu aliyeanguka katikati ya wanyang'anyi? Kila mmoja anajibu ni huyu wa mwisho aliyemsaidia. Kumbe ujirani pia ni udugu katika maana hii ya Yesu Kristo, kusaidiana katika shida, kusaidiana katika tabu mbalimbali zinazotukuta. Anayekusaidia ndiye jirani yako, ndiye ndugu yako. Kwa sisi tuliangalia ujirani ule wa ukaribu karibu, kwamba tunaishi na huyu hapa, tuko karibu na huyu, huyu ni jirani yetu. Kwa hiyo tukaiandaa harambee yetu katika misingi ile. Kwa bahati mbaya wale majirani hawakuja, sisi tuliokuwepo ni mashahidi. Lakini leo tumealikana kama ndugu, sisi ndugu tumefika. Na washukuruni sana kwa kufika. Na kumbe basi tuwaze, tujitahidi kama ndugu kutenda kile ambacho ndugu wanaofaana, ndugu wanaosaidiana wanakifanya, hasa wanapokuwa wameungana na wamedhamiria kufanya jambo lao. Neno la Mungu tumelisikia. Yesu analetewa mtu ambaye ni kiziwi. Kiziwi ni mtu ambaye amepoteza uwezo wa kufanya nini? Wa kusikia, hawezi kusikia. Lakini kiziwi ni bubu, hawezi kuongea. Yesu anaambiwa aweke mikono juu yake ili amponye. Na Yesu anafanya ibada na madhehebu kama tulivyoyasikia. Ndugu zangu, katika maandiko matakatifu, sehemu ambayo Yesu amefanya sijui tuite nini, amefanya ibada, tuite tu ibada hivyo hivyo, anapoponya mtu ni hii injili ya leo tuliyoisoma. Sehemu zingine alikuwa akiletewa mtu amponye, anasema neno tu anapona, au anamgusa tu anapona. Lakini leo tunaambiwa amemchukua pembeni, akatema mate chini, akatengeneza tope, akamgusa masikio, yani amefanya vitu vingi vingi kidogo, akamgusa masikio, na baadaye ndio tunasikia sasa akamwambia na neno Efata, maana yake funguka. Na huyo mtu akafunguka, ulimi ukalegea, akaanza kuongea. Ni ibada ambayo na sisi tunaitumia pia.
Kwenye ubatizo. Tunapoelekea mwishoni mwa ubatizo tunatumia ibada hii. Kwa maana ya kugusa masikio pamoja na mdomo. Masikio ambayo tunayatumia kusikiliza eti au kusikia. Ni kiungo kwa ajili ya nini? Kusikia eti. Ehe. Kwa hiyo mimi leo nataka mjue tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Vitu viwili tofauti. Sikio kama sikio linasikia, limeumbwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kusikia sauti. Lakini kusikia na kusikiliza ni vitu viwili tofauti. Yesu anapomponya huyu ambaye hasikii, ni kiziwi, hasikii, anataka atufundishe sisi tuwe wasikilizaji wazuri. Tusiwe tu watu wa kusikia. Unasikia, linakuja, umelisikia, hilo linatoka, linafanya nini? Linaenda. Umesikia umesikia fulani, nimesikia, halafu wanasema pia msikilizaji mzuri ni mwongeaji mzuri. Lakini kusikiliza ni karama. Kusikiliza ni kazi. Ukasikiliza kwa makini, ukachambua kile unachosikia, na basi unapokuja kuongea unaongea vizuri kwa sababu umefaulu kusikiliza. Kumbe leo Yesu anatuambia sisi tuwe wasikilizaji. Mara nyingi sisi ni waongeaji mno, ni maklabu bingwa wa kuongea. Kuna mtu akianza kuongea, anaongea utafikiri cherehani, anaongea utafikiri redio. Hafungi, hajizimi, ni mfululizo. Lakini kusikiliza zero. Leo Yesu anatufundisha tujifunze tuwe wasikilizaji wazuri. Unasikiliza kwa sikio, unachambua kile ulichokisikia kwa akili yako. Unaposikiliza vizuri, basi utaweza kuchambua hii ni pumba, huu ni ukweli. Hii ni pumba, huu ni mchele. Uongo, ukweli. Unausikiliza vizuri, unauchambua vizuri. Na tukiwa wasikilizaji wazuri, tutauweza kuusema ukweli, kwa sababu tutauona ukweli jinsi unavyotengana na uongo, kwa sababu umesikiliza. Ninakumbuka nilipoingia form 1 Makoko Seminari, English course ilikuwa wiki 6. Kulikuwa kuna somo linaitwa listening skill. Listening skill. Maana yake kwa Kiswahili ni nini? Mnasemaje? Ufahamu wa kusikiliza. Yaani kuna sijui tuite nini? Mbinu za kusikiliza. Kwa hiyo ni somo kabisa linafundishwa. Wewe ukiweza kumsikiliza mwenzako, ukakaa ukatulia ukamsikiliza, 80% umeshamponya. Kama ana shida, Kama ana mzigo, kama ana tatizo, kabla hata hujaongea kumjibu, kule kupata tu nafasi ya kukaa na kumsikiliza, tayari umesha mponya karibu 80%. Kwa hiyo tujifunze kuwasikiliza wenzetu. Sisi tulioko kwenye ndoa hatusikilizani. Huna muda wa kumsikiliza mwenzio. Akianza tu kuongea, limeanza sasa. Ebu jifunze kumsikiliza. Akiongea akamaliza, umemsikiliza, unaweza kusikia anasema, afadhali walau leo umenisikiliza. Kila alichokuwa nacho ndani, kila alichokuwa nacho, kile kilichokuwa kinamsibu kinafanya nini? Kinatoka, kwa sababu amepata mtu wa kumsikiliza. Tujifunze kusikilizana. Shida ya matatizo mengine tunaweza kuyamaliza tu kwa kufanya nini? Kwa kusikilizana, kumsikiliza mwenzako. Lakini pia nimesema, ukijua kusikiliza utajua kusema ukweli. Ukijua kusikiliza utajua kutatua shida na mahangaiko mengine. Kuna watu wana shida nyingi, lakini kwa sababu hakuna mtu wa kuwasikiliza, basi shida hizo zinaendelea, zinakuwa mpaka linakuwa tatizo kubwa. Lakini angetokea mtu wa kuwasikiliza, huenda matatizo hayo yangekuwa hayakui namna hiyo. Kusikiliza, tuanze kukutengeneza kuanzia kwenye familia zetu. Tukianzia kwenye familia kusikilizana, basi kadiri tunavyokuwa, kadiri tunavyoenda mbele, basi tutakuwa tunasikilizana na mambo yatakuwa yanaenda vizuri. Leo hii tunaweza tukawa tunalaumu kwamba sisi wananchi, sisi Wakristo tuna shida nyingi kwa sababu hatusikilizwi, hatuna mtu wa kutusikiliza. Labda padri wetu hatusikilizi, labda viongozi wetu wa serikali, wa vyama hawatusikilizi. Tuna kero, tuna shida nyingi, hawatusikilizi. Mara nyingi tumekuwa tukisikia serikali yetu inajinadi kwamba ni serikali sikivu. Huenda kweli wana sikio la kusikilizia, lakini wale ambao wamewekwa kwa ajili ya kutusikiliza hawatusikilizi, hawana nafasi ya kutusikiliza, wana nafasi ya kufanya mambo yao zaidi kuliko kutusikiliza sisi. Labda ni kwa sababu pia hawana skills za kusikilizia, hawakujifunza mbinu za kutusikiliza. Kwa hiyo leo Yesu anapomponya huyu kiziwi, atuponye na sisi tuweze kuwa wasikilizaji wazuri. Ukiwa msikilizaji mzuri, utakuwa mtendaji mzuri. Ukiwa msikilizaji mbovu au msikiaji tu, hutaweza kutenda chochote, kwa sababu hakuna ambacho pengine umekielewa, hakuna ambacho umekichambua. Imani bila matendo imekufa. Ndicho anachotuambia huyu Yakobo leo. Imani yetu ili kweli iwe ni imani ya kweli, lazima ijidhihirishe kwenye matendo. Unatenda nini sasa kama hujui kusikiliza, kama hukusikiliza, kama unasikia hovyo hovyo?
Kuna mwingine akishasikia tu neno la kwanza umeongea tayari ameshadakia. Sikiliza basi mpaka mwisho. Jifunze tuwe wasikilizaji wazuri. Imani, Injili inazama zaidi katika mioyo yetu, inatugusa na kutubadilisha na kutufanya tuwe watu wema zaidi, kama tutafahamu, kama tutajua namna ya kuisikiliza na kuiweka katika matendo. Na kuiweka katika matendo itatuweka huru. Tutakuwa watu huru. Kama hatuko huru, tutakuwa waoga waoga, tutakuwa watumwa. Kumbe leo tumwombe Mungu atusaidie na atupe moyo wa kuwa wasikivu. Tunapojipanga kulijenga kanisa la Mungu, tunapojipanga kukusanya nguvu na sisi tuweze kujenga kanisa letu, ni lazima tuwe wasikivu, ni lazima tujue kusikiliza, ni lazima tujue kuchambua lipi ni halitufai, lipi ni zuri, tulichambue. Yako mengi yanayokuja katika harakati zetu hizi za kulijenga kanisa la Mungu. Mengine yanatukatisha tamaa, mengine ni ya uongo, lakini tuchambue. Tukisikiliza vizuri tutajua hili la uongo, hili la kweli. Tufanye hili la kweli kwa sababu tu tumejua kusikiliza vizuri. Basi tumuombe Mungu Mwenyezi aweze kuendelea kutupatia moyo wa kujifunza, moyo wa kusikiliza, ili tuwe wasikilizaji wazuri. Hata kile tunachokiona baada ya kuwa tumeponywa upofu wetu, basi kikiungana na kile tulichokisikia, basi tunakuwa tumetenda kitu ambacho kinakuwa ni cha manufaa kwetu, kinatufaa sisi kwa ajili ya wokovu wetu, lakini vile vile kinampatia Mungu sifa na utukufu. Tuendelee kuwaombea na viongozi wetu, viongozi wa serikali yetu, na hasa rais wetu na waandamizi wake wote, wawe wasikivu kwetu sisi wananchi. Na tunapoelekea sasa kwenye uchaguzi utakaoanza mwaka huu na mwakani, kweli kigezo kikubwa kiwe ni usikilizaji. Mtu anayejua kusikiliza, anayejua kukusikiliza, huyu atakuwa ni mtu wa msaada. Lakini mtu asiyejua kukusikiliza, mtu asiyejua kusikia, utaimba sana, utaongea sana, utalia sana, kwa sababu hana cha hajui kukusikiliza. Basi kilio chako kitakuwa tu kinatoa machozi kama machozi ya samaki yanaenda na maji. Kumbe tusali kuiombea sana serikali yetu idumishe umoja na mshikamano tulionao, pamoja na kuishi ukweli, ili tuwe huru, huru katika mambo yote, na hasa katika mambo ya kumwabudu Mungu. Basi Mungu Mwenyezi atubariki na atuendelee kutujalia nguvu na neema tuweze kushirikiana kama ndugu kulijenga kanisa lake. Tumsifu Yesu Kristo.